Haitakiwi kugusana, kuangaliana sana, kusogea sijui nini na nini, kupigana mabusu haitakiwi.
ก็เหตุการณ์วันนั้นน่ะ
Unashtuka ni kwa sababu ile tukio la siku ile, mimi siwezi kulikubali. Yote kwa ghafla tu umekuja unanipiga unanyonya mabusu, akaambia bwana.
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ทำหรอก
นี่
Sio kama nilikuwa nataka kufanya hivyo, lilitokea kwa ghafla.
แต่มันก็ต้องมีบ้างแหละ
Lakini kuna kitu.
งานกันมันก็ต้องมีจับ
Watu wataaminije kama kweli tunataka kuoana?
ถูกปะ
Kama hata kushikana mikono mabusu ya juu kwa juu hakuna.
หยุด นะ
Acha. Mimi wa kwako sasa, kama unataka nyumba yako.
จะทำมากหรือผมแฮปปี้ที่จะทำกับคุณ
Na sura itakiwa ukunje.
เฮ้ย
Unatakiwa uonyeshe sura ya furaha, nini, kila kitu.
ผมเข้าใจป่ะ
Maanake unajua sio type yangu kabisa, we shoti.
ทางไม่ใกล้ไม่ใช่เหมือนกันอะ
Na mimi sitaki kuwa karibu na wewe. Kuona Superstar Mike.
ไม่ใช่ค่ะ
Eti picha yako, hebu picha, naomba saini yako sijui nini.
ไม่นะ
Nani anataka kuwa na mwanaume wa staili wa mademu wote tu iriri.
ในโลกนี้
Kitu kidogo tu ndio kama hivyo. Kwenda. Sasa
อย่างที่ผมชอบเนี่ย
kama ingelikuwa kweli wewe ndio mtu ninayekupenda.
ได้เชื่อ
Yaani manake ningekufanya unipende. Unaamini? Wewe siwezi kukupenda wewe. Maisha yangu.
งั้นเรามาพนันกันไหม
Vipi? Tucheze kamari hili?
ว่า
Kamari gani?
ภายใน2 ปีนี้
Hii miaka miwili ndani ya miaka miwili.
คนนั้น
Tuangalie nani atakayempenda mwenzake.
แล้วถ้าฉันชนะ
Kama nikishinda kama sijakupenda, nitachokupata ni kitu gani?
ไม่อีกฝ่ายหนึ่งแพ้ไง
Hiyo hutopata chochote.
เกี่ยวกับตัวบ้าน ความ
Yaani manake hii tunatakiwa tu turidhike. Mkataba wetu ni kwamba wewe ufanye kama jinsi ninavyotaka ufanye ili mpaka mwisho wa siku nikurudishie nyumba yako. Manake tukafanya hivi, manake ukashindwa binti, nyumba umekosa. Kwa hiyo hilo tuacha nalo.
ห้ามขว้าง
Siku moja binti anasema nataka likizo ya siku moja.
ส่วนตัวห้ามพูด
Alafu usiingilie vitu ambavyo ni private. Mambo kuniamrisha amrisha, kunipigia makelele ni kitu ambacho sipendi. Alafu ana tabia ya kutupa tupa vitu ukichukia. Hii inanifanya mimi wakati ninapofanya usafi kwenye nyumba inatoka katika wakati mgumu sana. Tumekubaliana? Jamaa anasema basi umekubaliana. Kwa hiyo mabusu yameruhusiwa, kushikana mikono, binti amekubali, lakini ni mkataba wa miaka miwili na hiyo yote utakofanya ni feki. Ili jamaa mipango yake faulu na binti arudishiwe nyumba yake. Ili watu wasimzoezoe na ule demu anaitwa Mitra pia asimzoezoe. Ni bonge la mkataba hiyo. Huu mkataba wa kupigana, mbona kuna ndoa za mkataba na mapenzi mnafanya kabisa.
คุณ
Miezi 6 ikiisha kila mtu anapita kivyake.
เมื่อวัน
Wewe hujaonaga hata hizi ziko.
ผมขอโทษนะ
Samahani kwa tukio la siku ile. Kwa ghafla tu mbele za watu kupiga mabusu madenda mtoto wa kike.
แล้วคุณก็ต้องไปด้วยกับผม
Ndani ya siku 2 au 3 itabidi twende kwa sababu natakiwa ujiandae ili nika clear kwa waandishi wa habari kwamba tukio la siku ile sio kwamba eti lilikuwa la ndio mwanzo wetu ili kero ziishe.
มันอาจจะวุ่นวายหน่อย หน่อยแล้วกัน
Na niwaambie kwamba ni kweli nahitaji kukuoa, lakini kwetu sisi tumekula mkataba kwamba hii mambo ni fake. Kwa hiyo usikoroge dakika ya mwisho na kurudishia nyumba yako. Mambo hayo.
เบน
Bukani episode 25 wewe Benzi.
ดูไหม
Yaani manake siku ile kwamba nilikutuma uende ukamcheki Mike. Ukamkuta pale kwenye ile nyumba. Ulimruhusuje atoke enda kalete balaa huko tena na waandishi wa habari?
ขับนึก
Hauoni kwamba wale wawekezaji watatukimbia?
กันหมด คงงงอ่ะ
Wateja wengi wameshaanza kucancel mikataba yao, vibarua vyao. Wanasema mtu ni mwingi wa mademu, ana skendo nyingi, hafai.
โอ้ย
Mungu wangu, inamaanisha kwamba ilikuwa ni ngumu, kitu rahisi kiasi cha namna hiyo. Samahani Toti.
เบนดูไหม
Toti utamsaidia huyu ili kumcontrol Mike asihusike tena na hii masuala kwa sababu inatuangusha sisi kampuni.
ค่ะบอสไม่ไหวอะค่ะ
Bosi, mimi siwezi kuenda hilo swala.
เลยนะคะ
Mara ya mwisho huyo jamaa sijui ilikuwa kwaje.
นิดเดียวอะเคว้งของ ทั้งหมดยังเป็น
Tabia kurushaga vitu akangonga kichwani. Mpaka leo nina alama hapa. Mimi namuogopa sana Mike akichukiaga.
อีกครั้งหนึ่งอะ
Basi hebu nipe chance nyingine madam.
นะคะ
Kama hii wakati huu nitafanya mistake, apewe chance. La sivyo akifanya mistake safari hii manake amechukia kweli. Sasa huku upande wa pili, mjomba baada ya binti kuonekana apokee simu akaamua kumfuata huyu Mitra huyu, kafuatwa na piga hii.
ไม่น่าทำแบบ
Usiku uliokuwa umepita ulikuwa hutaki ufanye vile.
ไปไกลขนาดนั้น
Hata kama ilikuwa ni vipi, lakini ulikuwa hutakiwi uende mbali kiasi cha namna hiyo.
แกโทรมาก็ได้ค่ะ
ไมค์ไม่ใช่เพื่อนของเธอคนหนึ่งเหรอ เราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอมิน สิ่งที่
Mike ni rafiki.
เลยนะ
Unaharibu kazi yake.
ชีวิตมิน
Vipi kuhusu mimi hapa? Inamaanisha mimi sina maana yote, mimi siharibu kazi yangu?
ความรัก
Hiyo ni mambo ya moyo.
ใครรู้สึกยังไง ก็รู้สึก
Huwezi kuyasolve kwa staili ile, unamharibia mtu.
ใครได้ ถ้าทำอะไร
Unakosea kuyarekebisha. Naomba siku nyingine usirudie tena hivyo.
ที่ทำให้มินรู้สึกแย่
Samahani basi kwa kufanya kujisikia vibaya. Manake naona kama vile mimi ndio nilikuwa chanzo.
ๆที่เป็นเหมือนเดิม
Basi kuwa kawaida. Yaani kama litakuwa okay, basi itakuwa poa.
เนี่ยค่ะพี่กาย
Lakini sio mapema kiasi cha namna hii.
โอเค
Okay, basi take your time.
มีอะไรก็โทรมา
Kama ukihitaji chochote basi unipigie simu. Ana nyodo lakini kwamba amekomeshwa. Najidai bomba. Chara piga zake zoezi kama kawaida. Mazoezi muhimu. Mazoezi chakula cha afya hicho. Ndio maana binti anamuita Mr. Afya. Wow.
รับสายเจ้าหญิงหน่อย องครักษ์รับสายเจ้าหญิงหน่อย
Huyo binti anapiga simu ovyo. Pamoja na mambo yote alikuwa ameona bado anapiga simu.
เจ้าหญิงหน่อย
Anaambia mlinzi wangu pokea simu, mimi ni princess wako. Simu ipokelewe mzee.
รับสายเจ้าหญิงหน่อย
Pokea simu kutoka kwa princess.
รับสายเจ้าหญิงหน่อย
Hiyo ni ringtone ndio jinsi inavyoita.
เจ้าหญิงหน่อย องครักษ์รับสายเจ้าหญิงหน่อย รับสายเจ้าหญิงหน่อย องครักษ์รับสายเจ้าหญิงหน่อย
Jamani anapiga zoezi, ameweka hiyo toni ya ringtone kama vile ndio muziki wa kupigia mazoezi. Mtoto watu wanapiga simu, simu ipokelewe mzee. Umeona? Akiangalia udogo wao. Walikuwaga na marafiki tangu utotoni. Walisoma wote. Mike piga pamoja naye mtoto wa kike ambaye ni Mitra. Umeona mambo hayo?
ไปเล่นกันเถอะ
Basi siku hiyo alikuwa anacheza. Huo ndo Mitra alikuwa mdogo.
ไม่มาเล่นกันเถอะ
Mike naye akaitwa, yeye alikuwa amevaa shati la draft draft, alafu piga ni huyo wa kushoto kwetu huku kwenye skrini. Mambo haya. Mike akawa mbaki na bibie Mitra. Huyo Pigai kama analeta chochote wanakula huku wanafurahi. Umeona mambo hayo? Waogope mapashi kuna wazee wa kuharibu mambo na wachukiao. Limbo wanalipa picha mzee linaweka yuchu.
ฉันทำไม่รู้เรื่องนางเลย ฮะ
Mbona huyo demu hatukumjua? Wewe ulikuwa mpiga naye mabusu live siku ile. Nani huyo?
บอสสั่งให้ต๊อกมาดูแลเธอ
Bosi ameongea pia na Toti aje akuangalie tujue, kwa sababu hii inaharibu. Mara kidogo demu mwenyewe ndo anakuja. Amependeza mtoto mdogo. Wako kwenye mkataba wao, lakini ni kwa siri. Tena sheria ya mkataba wao inasema hivi, mtu yoyote asijue kwamba kuna siri iko ndani yake, kwamba mapenzi sio ya kweli.
โทษทีนะ
Jamani, samahani nimechelewa.
มันจะทำให้ตัวเองดูดีอยู่อะ
Kwa hiyo nilikuwa niko busy kujitengeneza nipendeze. Sasa mbona umependeza hivyo?
จริง
Uko bomba. Mtoto wewe. Watoto wadogo nyie.
ๆ นี่เบน
Huyu anaitwa Benzi.
สวัสดีค่ะ
Mambo alikuja siku ile, sema binti alikuwa amejificha kabatini hajajua. Anaambia wewe ndio yule ulikuwa unapigana mabusu siku ile.
ไม่จะ ก็วันแถลงข่าวเลยนะคะ
Siku ile ya binti.
ข่าวเลยค่ะ
Yaani huko vile vile mimi nikafikiri kwamba ni vyombo vilivyomng'arisha mtoto wa kike.
Kumbe ndivyo jinsi alivyo hivyo hivyo.
ข้าวพร้อมแล้ว
Maripota wameshakuja.
ก็เป็นเลขาของบอสผมเอง
Huyu anaitwa Toti, ni assistant wa bosi wangu.
ค่ะ
Toti vipi? Hongera mdada.
เนี้ยเราออกไปกันเถอะค่ะ
Basi mimi nasubiri hapa kwa mbele jamani. Habari mwingi walikuwa wanampenda mshikaji nao unaona da. Mshikaji da katafuta, unajua superstar unatakiwa utafute bonge la dem. Hata kama sio mkeo, hata kama una mke unatakiwa huko kwa nje uko na kadem bomba. Unaona mambo hayo? Kale kakula pesa yako, si ndo maana yake?
เดี๋ยว
Usiogope. Sasa tukitoka hapo nje, kwa sababu tulikubaliana, wewe unatakiwa upige tabasamu moja kali, si kuonekana kwamba ni kitu cha kulazimisha ukaniaibisha.
พวกเรากำลังสบายจังตบมือพัน
Kama tuna furaha sasa tupige makofi. Waogope mapashi kuna. Twende Shoti. Shoti akachukuliwa, muita Shoti. Wow. Mambo ni mazuri. Sawa Sdeka. Mnamsubiria Mike eh?
ไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้ได้ เลยนะคะแต่ใจเย็นนิดนึงนะคะค่อยๆ
Msijali. Tulieni, anakuja leo.
ใจเย็นๆ
Taratibu. Waandishi habari wamejaa, mashiladu ndi, mapaparazi ndi. Wako wa kutosha. Huyu jamaa anakubalika, ni bonge la superstar, unaambia hapo Korea kinyama. Kwa hiyo waandishi, yani kama huku kwetu tunaweza kusema labda ni simfagilii mtu. Huko Korea huyu jamaa ni bonge la superstar balaa. Oh. Kamera ni anaambia jamani, cute couple. Keep tabasamu.
หากพวกเรากำลังสบายจังตบมือพัน
Kama tuna furaha piga makofi. Ndio ujasiri ambao binti huyo nyimbo alifundishwa na babake. Kwa hiyo mshikaji, ndio nyimbo hiyo anachukua kwamba binti akikutana magumu, basi anatakiwa kufanyaje? Iwapo kama una furaha na unalijua ile upige makofi. Watu uliza kaka Dem ni nani? Demu anaogopa. Watu hey. Watu wasema so lovely jamani. Toto bomba. Big up sana superstar. Superstar Mike. Basi wakakaa hapo mbele. Jamaa anatakiwa asafishe ile jambo ili watu wasiendelee tena kulichukulia kwamba ni vipi. Yana asafisha jina lake.
ไหมคะช่วย
Mike, tafadhali tuambie details kuhusu huyo mtoto wa kike anaitwa Omueme.
ตอนที่เราจะไปเกาหลีกันนะครับ
Hasa huyo mdogo wake na DJ Mwe.
ก็
Wewe kaa kwa kutulia.
โกโก้ดี และที่สำคัญที่สุดนะครับ ดูเป็นธรรมชาติ
Jambo ambalo la msingi. Ye binti ni binti mtoto asilia. Tulikutanaga mara ya kwanza kwenye ndege. Naomba huyu binti hajali hata uzuri wake aliokuwa nao, lakini nikajua kabisa kwamba nimepata demu asili.
แล้วเธอก็ทำให้ผมรู้สึก
Alifanya mimi dada anajisogeza pembeni.
แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นตัวของตัวเองแบบ
Yaani kamfanya huyu hajawahi kuwa hivi kabla. Wow! Dada anasogea sogea kwa mbali kidogo kwa sababu anajua kinachofuata hapa ni mabusu.
ทำกับคนอื่น
Pigwa mabusu laki.
อ๋อแม่ม
Omo.
จำวันนั้นที่เรานั่งคุย
Unakumbuka siku ile tulikuwa tumekaa, jambo gani tulikuwa tunazungumza usiku?
ผม
Jamani, huyu mtoto ananifanya usiku, yani nimeongea naye.
และคืนนั้นเองที่ผม
Kumbe anamuulizia kwamba ile usiku kale kamkataba kijanja janja ili asije kusahau. Anasema jamani, huyu ndo demu amenifanya nikaongea maneno mengi sana jana usiku. Yaani maana yake nataka kuwa naye kwenye maisha yangu yote kwenye dunia hii. Wow, wow, wow. Nyau.
จริงอะเด้
Jamani, tukio la kumgusa kambe usisahau kuhusu kunirudishia busu, nikiupiga hivi busu unanirudishia. Kwa hiyo jamani anasubiri. Omwe mum, ukipigwa busu hivyo na wewe rudisha busu, demu anaharibu. Rudisha, rudisha mabusu. Rudisha, rudisha mabusu. Hasa hiyo busu la huyu mtoto wa kike mjomba, jinsi alivyopigwa. Wow! Kwelele.
Hey, nataka kusqueeze. Angalia mbela.
ไม่ทราบว่าเลิกแต่งงานของคุณเนี่ย
Tuambieni tarehe ya harusi. Sasa bibi yake na huyu Chalini msnichi yuko kwenye TV anaangalia hizo kwa sababu linarushwa kwenye television. Ni msnichi bibi yake na huyu Mike.
แม่พิม แม่หน่อย
Akamuita Pipim. Hebu njoo. Ah, naye ana maradhi yake sijui ni vitu gani anavuta.
งาน
Yaani Mike anaoa hata si hatujui. Mpaka mamake na Mike akashangaa. Jamani, mna plani za kwenda honeymoon?
ก็ตามนั้นครับผม
Sasa honeymoon ni baada ya ndoa.
คู่รักปกติ
Tu siku kama normal couples tu kawaida tu. Ah, jamani jamani, mtoto kakutana lini na mwanamke? Familia haijui.
สินสอดเท่าไหร่ครับผม ไม่พอเหรอครับคนเนี้ย
Bibi kuhusu mahari. Hey, yani waandishi wa habari wanataka kujua mpaka mahari itakaolipwa, honeymoon ni wapi? Mpaka shemeji yake na huyu binti na dada yake wakaona. Piga hilo yake na muuma, kumbe naye anakaroka kumpenda penda huyu, ndio maana alikuwa anamkataa yule. Sasa anashangaa mbona kwa ghafla ghafla hii mambo imekuwa, walipanga saa ngapi? Eh? Yaani mabusu tu kwenye ma TV, kwenye maflat. Uro wake na muuma. Taarabu inauma. Ala, si mchezo. Mambo hayo.
หน้าฉันไปยังแก
เป๊ะและแก
Vipi napendeza kambera? Tabia yako unakaa kama lishoga. Sasa
เตี้ยมากแกสูงไม่ถึง150แน่ตัวฉันเมินไม่ถึงจนสูง8 นิ้วอะ
ni urefu wangu hujafika hata sentimita 150.
เออแล้วชีเป็น
Huyu dem lakini nani? Huyu ni mwanaume nani huyu jamani? Mama ameshindwa kuelewa kwamba ni shoga, shoga, shoga.
ปล่อยความจาก
Anatembea, hebu tuone hii tukio bwana. Maana mimi bado sijakubali. Huyu jamaa huyo msela huyo ni wa kiume, maana hiyo style yake kwanza anaenda nayo jamani. Kuna watu kwenye hii dunia bwana.
หน้าฉันไปยังแก
Napendeza jamani.
เออนี่แกได้ข่าวแฟนไหมปะ
Unamfahamu demu wake na Mike?
นะแกแต่นางอะ
Anaambia nilifikiri kwamba ni bomba, kumbe ni bonge la chifupini mfupi.
ตัวฉันเมินไม่
Urefu wake hataufikii sentimita 150.
แล้ว เออแล้วชี ปั๊บอย่างนี้แบบชีท้อง
Alikuwa anatakiwa awe na size hii. Huyo demu lakini nani? Kwa ghafla. Au ampewa mimba ni ndio maana ikawa kwa ghafla namna hii. Mwenyewe alikuwa hapa. Sasa watu wanazungumza eti mimi na sentimita 157.
เจ็ดนะ สวัสดี
Eti kwamba labda nimepewa mimba ndio maana ndoa.
เจ้าสาวพร้อมแล้วค่ะ
Anasema chumba kiko tayari. Kiko chumba cha bibi harusi eti anaambiwa. Manake binti anatakiwa kuanzia sasa hivi anatakiwa kuoga vizuri, kufanyiwa zile marembo nini ni aje, kwa sababu muda sio mrefu basi watafunga ndoa. Jamaa anafanya mazoezi, anajiweka sawa. Umeona mambo hayo. I don't know kwamba ni vipi, lakini ni kwamba ukweli hiyo ndio episode ya ngapi hiyo?